Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema ongezeko la huduma za kibenki liliyopo nchini mbali ya kuongeza mapato kwa taifa, lakini pia zitajenga mazingira mazuri kwa wawekezaji walioonyesha nia ya kutaka kuwekeza miradi yao nchini. Amesema kasi kubwa iliyopo hivi sasa katika sekta ya uwekezaji, hasa makampuni yenye miradi mikubwa ya kimataifa, inahitaji kupata huduma sahihi za kibenki zitakazosaidia njia haraka kufanikisha vyema miradi yao. Balozi Seif Ali Iddi ameeleza hayo katika salamu zilizotolewa kwa niaba yake na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud mara baada ya futari ya pamoja iliyoandaliwa na Benki ya Maendeleo Vijijini iliyofanyika katika hoteli ya Verde Mtoni nje kidogo ya mji wa Zanzibar.
Mwezi wa kuchuma umetufikia, ni vyema kufanya mema tuloambiwa. Mwezi wa kuchuma umetufikia, ni vyema kufanya mema tuloambiwa.
Futari hiyo imejumuisha wateja mbalimbali wa benki ya CRDB, viongozi wa serikali, kisiasa pamoja na baadhi ya wananchi wenye nia kutaka kupata huduma kutoka benki hiyo. Akigusia suala la biashara hasa kipindi hichi cha mpito cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, Balozi Seif aliwakumbusha wafanya biashara nchini waendelee kufuata maamuzi ya serikali kuu ya kutaka wahudumia wananchi bila ya kuwakomoa. Mapema mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Maendeleo Vijijini Bwana Abdulmajid Musa Msekela amesema benki hiyo imekuwa na utaratibu wa kujumuika pamoja na wananchi katika masuala mbalimbali ya huduma za kijamii.
Lakini benki yetu imekuwa na falsafa moja ikisema ni benki inayomsikiza mteja. Na hapa tumekuwa na tawi ambao limekuwa sehemu ya Mkunazini. Wateja wetu wamekuwa wakilalamika sana, sababu tawi liko ndani, nafasi ndogo, lakini niseme tu tumesikiliza, na sasa tawi tumelihamisha sehemu moja Kisiwandui, sehemu kubwa, jengo kubwa, nafasi ya kutosha ili tuweze kuwahudumia.
Amesema kwa vile Zanzibar ni moja ya sehemu muhimu na pana katika masuala ya huduma za kibenki, CRDB imeamua kuongeza tawi jingine katika mtaa Mwanakwerekwe ili kuwasogezea kwa karibu zaidi huduma hizo wananchi wanaohitaji huduma za kibenki. Mkurugenzi mtendaji huyo wa CRDB alifafanua kwamba wakati wakijipanga kuongeza huduma katika visiwa vya Unguja na Pemba, kwa sasa wako mbioni kutoa huduma za kibenki ya Kiislamu sambamba na ifikapo mwezi Juni mwaka huu wanatarajia kulipa hisa kwa wateja wao. Nikiripoti Rashida Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.